Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Next week.
Tunakaribisha sifa na maabudu. Karibu sana.
Welcome.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusimame, tusimame kanisa.
Let's stand up, please. Let's all stand up.
Hii ni wakati wa kumsifu Bwana na kumwabudu kupitia nyimbo.
It's time for us to praise the Lord and to say thank you through songs.
Ujisikie kuimba na kumsifu Mungu wako.
We want everyone to sing with us and to praise the Lord.
Tusimame jameni, tusimame.
Everyone stand up, stand up.
Tunasubiria wenye wangali na ikala. If you still seated, stand up. We still waiting for you. Tunasubiria wenye wanaikala wasimame.
We're waiting for everyone to stand up. Everyone who's still sitting down, stand up.
Haleluya. Nkolo Nzambe, Nkolo Nzambe na nguya. Nkolo Nzambe, Nkolo Nzambe na nguya. Papa na netoli yo Yawe. Yawe lokumu ezongela yo. Amen. E Nkolo Nzambe, Nkolo Nzambe na nguya. Nkolo Nzambe na netoli yo lelo. Nkolo Nzambe lokumu ezongela yo. E Nkolo Nzambe na sanjoli yo papa. E Nkolo Yesu, Nkolo Nzambe na nguya. O Nzambe malamu. Ah, Nzambe kitoko. Ah, Nzambe malamu. E nayembeli yo mokonzi na bakonzi, Nzambe na nguya. Kembo kembo hosana na Yawe. Kembo kembo hosana. E nakumisi yo mokonzi na bakonzi na loyembo. E kembo hosana na Yawe. Kembo kembo hosana. Alibala ya ngai na Yesu kinolola ea. Kembo hosana na Yawe. Kembo kembo hosana. Ananetoli yo mokonzi na bakonzi na loyembo. Kembo hosana na Yawe. Kembo kembo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya na Papa. Haleluya, haleluya, haleluya na Papa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya na oh, tokoyemba, tokobina, tokokumisa Mokonzi. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Oh, yemba haleluya, yemba haleluya, oh, yemba haleluya, yemba haleluya, ah, yemba haleluya, yemba haleluya, ah, yemba haleluya, yemba haleluya. Ah, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye. Eh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, mwamba. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Mungu wa milele wa mapendo. Oh, aye, Mungu wa milele wa uzima, Mungu wa milele. Mungu wa milele wa mapendo. Oh, aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Oh, Mungu wa milele wa mapendo. Mungu wa milele wa mapendo.
E Mungu wa milele wa mapendo, e Mungu wa milele wa mapendo, e Mungu wa milele wa mapendo. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Bariki, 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 bariki. Nani tumwite? Nani tumwite? Ushindi ni wa nani? Ushindi ni wa nani? Wokovu ni wa nani? Baraka ni za nani? Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Anastahili kuabudiwa.
Ushimwe Mana.
Mungu wetu ndio anastahili kuabudiwa na kushujudiwa.
Amashimwe ni ayawe Yesu.
Tuko mahali hapa kuonesha mazuri ambayo Mungu wetu anatenda, kumwambia kwamba yeye ni mzuri wakati wote.
Haleluya.
Yeye ni Mungu ambaye anastahili sifa za midomo yetu na maabudu ya midomo yetu.
Haleluya.
Anastahili. Asante Yesu. Malaika juu mbinguni wakusifu, wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu, nasi leo Baba tunakuimbia utukufu na heshima ni za Bwana.
Unastahili sifa Bwana, yako milele na milele.
Malaika juu mbinguni wakusifu, wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu, nasi leo Bwana tunakusifu, utukufu, utukufu na heshima ni za Bwana. Malaika juu mbinguni wakusifu, wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu, nasi leo Baba tunakusifu, utukufu na heshima ni za Bwana. Imba Baba, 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 yo, oh, ah, oh, imba Baba, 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 yo, oh, ah. Oh, imba Yesu, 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 Aimba Yesu, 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 Aimba Roho, oh, Roho, Roho Mtakatifu, oh, aimba Roho, Roho. Bwana, asante Mungu wangu, tunakushukuru, tunasema tubarikiwe Baba. Tuko mahali hapa kwa sababu yako, tuko mahali hapa juu tukushukuru ambao unastahili.
Baba, ni nani wa
Kama leo tuko hapa Baba, ni kwa sababu wewe umependa, ni kwa sababu wewe umetuwezesha na kutufanikisha, umetusaidia Baba kuwa wazima siku ya leo.
nani wa
Bwana na familia yangu,
Tumepewa Baba wokovu wako kwa bure. Baba yangu, kama leo tunaweza kuwa tunaongea, tunapumua, tunasifu, tunatembea, ni kwa sababu wewe umetuwezesha, umetupatia nguvu.
aliyetosha Mungu kabisa.
Ndio Maana acha tukubariki, ndio maana acha tuseme asante.
Asante wako. Baba, tunakuinua Yesu, jina lako, jina lako ni nzuri kuliko majina yote Mungu.
Tunasema uinuliwe, tunasema ubarikiwe, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwenye uweza, mwenye baraka ni wewe Baba, hakuna mwingine kama na wewe.
Baba yetu, tunasema asante kabisa mfalme wetu.
Nilali asante tu jina lako nikisema asante.
Ubarikiwe Mungu, uinuliwe.
Utukuzwe Baba, uinuliwe Yesu, utukuzwe wewe ambao unastahili.
Sifa na shukrani wewe shukrani Mungu, maana sifa na shukrani Mungu mwenye uweza zina wewe Yesu Kristo mfalme wetu.
Pokea sifa za midomo yetu, pokea maabudu ya midomo yetu Baba. Tunasema asante Yesu, utukuzwe Yesu, hakuna kama na wewe Baba, na hakuna atakayekuwa kama na wewe Baba.
Baba yangu, tunasema asante kabisa kwa ulinzi wako Mungu ambao Yesu kunaendelea kututendea kupitia uweza wa jina lako Yesu Kristo.
Nakushukuru kwa maana unastahili. Asante Yesu.
Oh, imba Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Uhimidiwe Mungu Baba yetu,
Asante Yesu.
upewe sifa na heshima Mungu wewe unayestahili Baba.
Asante Yesu.
Viumbe vitakatifu ambao wanazunguka kiti chako cha enzi wanainama na kuinuka mbele zako wakisema ya kwamba wewe uko mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Utakatifu ndio tabia yako,
Ndiyo.
na umetaka watu wako wakujue kwamba wewe ni mtakatifu, maana umeambia Israeli ya kwamba iweni watakatifu kama jinsi mimi nilivyo mtakatifu.
Amen.
Baba, utakatifu wako umekutenga kuwa mbali na kila kilicho kiovu, na utakatifu wako hauwezi kuchafuka.
Amen.
Hata wanadamu waanguke kwenye dhambi, wanadamu wajichafue, Mungu wewe unabaki mtakatifu, kwa maana milele yote unajitenga na aina ya dhambi, na wala dhambi haipatikani ndani yako Bwana, wala haukubaliani na dhambi ya aina yote Baba. Ndio maana tunasema na sisi uko mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Muda huu Baba, tunataka kufungua maandiko matakatifu, Biblia takatifu, maneno yako matakatifu. Ninakuomba Baba, fungua masikio kila mmoja ambaye amekuwa mahali hapa. Wale ambao watasikia neno hili wakiwa mbali na karibu, Mfalme, Roho Mtakatifu wako Bwana aweze kuwa mwalimu kamili. Nifunike kwa utukufu wako, msaidie mtafsiri wangu, libariki kanisa. Neno hili Baba liweze kuwa la manufaa kwa ajili yetu siku ya leo. Kwa uweza wa Yesu Kristo Bwana wetu ninaomba. Amen. Amen. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus.
Leo ni Jumaa ya pili ninasimama hapa.
Today is the second Sunday.
Nikiwa ninasimama masaa imeisha.
Every time I stand up, the time is gone.
Lakini Mungu ameona vema ya kwamba nisimame hapa.
But God see well me to stand here.
Ndio mwanadamu anahitaji kuvaa.
A human being need to wear.
Mwanadamu anahitaji kuenjoy, kufurahi.
A human being needs to enjoy.
Mwanadamu anahitaji mambo mbalimbali ya kumfurahisha au ya kufanya kazi maisha yake.
Human being need something to be happy.
Lakini jambo likubwa ambalo mwanadamu anahitaji zaidi
But the most thing that a human being needs,
na akilikosa
and then whenever he misses it,
anaweza kusumbuka na kuhangaika sana,
he might suffer a lot, is the food.
ni chakula. Amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Uwe na manguo ya kuvala,
You might have the clothes.
uwe na nyumba ya mzuri,
You might have a good house.
tembelea gari nzuri,
You drive a good car.
lakini kama hauna chakula,
But if you don't have a food,
kama uko na njaa,
if you are hungry,
naamini utahangaika sana.
I believe that you're going to suffer.
Njaa ndiyo sababu
Hunger is the reason why
ya watu wengi kuhangaika kutafuta makazi na kufanya mambo mbalimbali.
a lot of people to look for job and to do something.
Mnajua njaa pia ni sababu ya watu wengi kuwa wakimbizi,
You know, hunger is the most reason why people are refugees.
refugees. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba
We might say that
njaa inaweza kuwa miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimetuma watu wengi wamekuja hapa Marekani.
hunger, it might be among of the big, big reason why people are here in America.
Kwa sababu si kila mtu mwenyewe amekimbia vita.
Because it's not everyone that's flew for the war.
War.
Kuna bengine balikimbia njala mwinchi yao,
There are some people just run away because of the hunger.
na hiyo nayo inakubaliwa katika Umoja wa Mataifa
And it's accepted too on the communities.
ya kwamba mtu anaweza kuwa mkimbizi juu ya njaa.
You can be a refugee because of the anger, hunger.
Tunaona katika Biblia baba yetu Ibrahimu alikuwa mkimbizi Misri,
We see in the Bible, our father Abraham, he was a refugee in Israel.
si kwa sababu nchi yake palikuwa vita,
It's not because in his country there was a war, but because there were hunger.
lakini kwa sababu palikuwa njaa, akakimbia Ibrahimu.
He ran away.
Yakobo
Jacob, the grandchild of Abraham,
mjukuu wa Ibrahimu, ikiwa alitoka katika nchi ya Kanani na familia yake wakahamia Misri kule kwa Farao,
if he came from Canaan to Israel,
to Egypt, kwenye mtoto wake Yusufu alikuwa,
to Egypt, sorry, where his son Joseph was, it's because of hunger.
ilikuwa ni kwa sababu ya njaa. Haleluya!
Praise the Lord.
Ni kusema ya kwamba
It means that
tunahitaji chakula.
we need food.
Amen.
Praise the Lord.
Tunahitaji chakula,
We need food.
chakula cha kimwili
The food, the physical food and the spiritual food.
na chakula cha kiroho. Na huu ni muda wa kula chakula cha kiroho.
And this is the time to eat the spiritual food.
Nasema hii juu ya kukuandaa uwe na muda wa kuikaa chini usikie neno la Mungu.
I say this to prepare you so that you can sit down and listen to the word of God.
Usianze kuangalia kusaa, kwa sababu vyote wenyewe umefanya hapa leo,
Don't look at the time. Because everything that you've done before here,
kama unaweza kurudia nyumbani bila chakula cha kiroho
if you can go home without the food, spiritual food, it's not going to help you anything.
havitakusaidia kitu. Kanisa, tuko tayari kula?
Are we ready to eat?
Tusimame, tufungue Biblia zetu.
Let's stand up and open our Bibles.
Tutasoma maandiko matatu.
We're going to read the three scriptures.
Maandiko mbili tuliyasoma tena juma ambayo inaisha,
Two scriptures, we read them last Sunday.
na andiko moja itakuwa ya mpya.
And the other one is going to be a new one.
Tutarudia andiko ile ya Zaburi
We're going to come back on the Psalm.
51.
Psalm 51, 51.
Zaburi 51.
Psalm 51.
Tutasoma vesi ya kwanza mpaka vesi ya 5.
We're going to read first verse to fifth.
Hii tuliisoma siku ya Mungu ambayo inaisha.
We read that last Sunday.
Na tutasoma Samueli wa pili, au mimi mwenyewe nitasoma Samueli wa pili
And I'm going to read the 2 Samuel
12, 13 mpaka 18.
12 to 13 to 18.
Na kanisa mzima tena tutasoma sisi wote Yohana wa kwanza
And the church, all the church, we're going to read in 1 John
sura ya 5 mstari wa 16
chapter 5, verse 16 to 17.
na mpaka 17. Haleluya.
Praise the Lord.
Kanisa mtasoma Zaburi
The church going to read in Psalm
51
51,
1 mpaka 5.
1 to 5.
Kama mmepata mnaweza kusoma.
If you find that, you can start reading.
So, kila mtu achukue Biblia tafadhali. Mkristo kuchukua Biblia, soma.
Everyone should,
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
let's read in the name of Jesus.
Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtatafuta waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 mpaka 17.
You're going to look the first John 5, 16 to 17.
Yohana wa kwanza
First John
sura ya 5 mstari wa 16
chapter 5, verse 16 to 17.
mpaka 17.
To 17.
Kama mmepata mnaweza kusoma kwa jina la Yesu.
Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atamupa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Munaweza kukaa chini.
You might be seated.
Asante sana.
May God bless you.
Mimi nitasoma Samueli wa kwanza
I'm going to read in 1 Samuel
12
12,
13 mpaka 18.
13 to 18.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
I read in the name of Jesus.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Na wazee wa nyumba yake wakaondoka wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi. Lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa. Maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ningetaka sasa munisikilize mzuri.
I would like you to pay attention.
Hii ni maendelezi ya mafundisho yetu ambayo tulianza kujifunza tangu siku ya Jumapili na Isha.
This is the continuance of our last preaching last Sunday.
Tumeanza kujifunza juu ya uasi, dhambi, uovu, uasi, ubaya na makosa.
We started preaching about sin, transgression, evil, and mistake.
Na ile siku ya Mungu ambayo naisha tumejifunza mambo mawili,
And the last Sunday we learned about two things.
na ilikuwa mzuri leo kama tungelimalizia.
And it will be better today to finish.
Kwa bahati mbaya sijui kama itakuwa vile.
But bad luck, I don't even know if we're going to continue that.
Lakini leo tutajaribu pia kuangalia kuhusu uasi, ubaya na makosa.
But today we're going to try to look about iniquity, transgression, and a mistake.
Kwa kukumbusha tu, tulisema ya kwamba dhambi ni kukosa shabaha ya Mungu.
To remind you, we said that sin it's to do not have the purpose of God.
Dhambi ni kupotea njia ya kweli.
Sin is to lose the true way.
Hiyo ndio dhambi.
That's sin.
Tukasema uovu
We say that iniquity,
ni tabia ya ndani ya uharibifu.
it's the inner habits of destruction.
Ni tabia ambayo inakuwa ndani ya mtu ya uharibifu.
It's the inner habit that is destruction.
Huo ndio unaitwa uovu.
That's iniquity.
Na leo tutaanza kuangalia juu ya uasi.
And today we're going to talk about transgression.
Uasi ni nini?
What is transgression?
Uasi ni kupinga mamlaka ya Mungu.
A transgression is to be against of the power of God.
Uasi ni kupinga makusudi ya Mungu.
Transgression is to be against of the purpose of God.
Uasi ni kupinga sheria ya Mungu.
The transgression is to be against of the law of God.
Uasi ni kupinga mipaka ya Mungu.
Is to be against of the limits of God.
Ni uasi dhidi ya Mungu kama mfalme na mtoa sheria.
Is it transgression to God and as a person of the law?
Ni kusema ni kumuasi Mungu kama mtu ambaye anayetoa sheria.
Is to be against of God as someone who is giving the law.
Unapokataa sheria ya Mungu
Whenever you deny the law of God, you do the transgression.
unafanya uasi. Na uasi ni dhambi.
And the transgression is the sin.
Ukiasi sheria ya serikali,
If you are against the law
the government, unamuasi Mungu.
of the governments, you are against God.
Amen.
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 Ukipita kuma feu rouge, iko rouge,
If you pass through the lights, it's red.
unamuasi Mungu.
You are against God.
Ukitembeza gari unapitisha Ile kilometrage yenyewe banakuomba upitishe utembee.
If you drive faster than the limit, the speed limits,
Kama banaandika hapa mwisho ni 70,
if they say here it's only 70 per hour, speed per hour, but you go 100, you are against God.
we unaenda 100, unamuasi Mungu. Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa sababu gani?
Why?
Unaiasi serikali,
You are against the law,
na serikali imewekwa na Mungu.
and the government is made there by God.
Kwa hivyo Mungu anatumia watu wa serikali
God used people of the law so that they can put laws that's going to help you or help others so that they cannot have problems.
ili kuweka utaratibu ambao utakusaidia au ambao utasaidia watu wasipate shida. Kama wametia ile mataa pale, ni kusudi pasikuwe ma accident.
If they put those lights there, it's because they did not have accidents.
Mungu amewapatia ile hekima kusudi gari moja ikifika pale, ikikutana taa zinawaka red,
God gave them knowledge because whenever one car get there and they saw that the lights are red, to stay, it stood, stand up, so others can pass.
isimame, wengine ndo wapite. Mungu amefanya vile kusudi umwangaji wa damu usifanyike pale.
God made that so that they cannot be accidents there.
Sasa wewe unapopita hauasi tu serikali,
But whenever you pass, you don't only get against God, against the law, but only against God too.
unamuasi Mungu, kwa sababu serikali imewekwa na Mungu.
Because the government is made by God.
Na Biblia inasema ya kwamba watawala,
And the Bible says that all the people, all the governments,
the government, ni watumishi wa Mungu.
they are servants of God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Government ni watumishi wa Mungu.
The government is the servants of God.
Hauwezi kusema unamheshimu Mungu
You can't say that you love God, but you don't respect the government.
na huku hauheshimu government. Uko na muasi Mungu.
You are against God.
Kwa hivyo alama ya kwamba wewe unamheshimu Mungu
The sign to see that you respect God
ni kusema utaheshimu kila mamlaka ambayo Mungu aliweka juu yako.
means that you're going to respect all the power that God gives you. Allah.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu Mchungaji Manase
I remember the servant of God, Manasseh.
ameshatufundisha juu ya kuheshimu mamlaka,
He teaches us about to respect the power.
akatuonesha hasara na baraka za kuheshimu mamlaka.
He showed us the blessing and the mistake of not.
Kwa hivyo unapoasi serikali
Whenever you are against the government, you are against God.
unamuasi Mungu. Serikali iwe mbaya iwe nzuri,
The government to be good or bad,
unapaswa kuiombea.
you must pray for that.
Kama ni nzuri iombee, kama ni mbaya iombee, ili Mungu awapatie hekima.
If it's good, you pray for it. If it's bad, pray for it, so that God can give them knowledge.
Lakini haupashi kuasi serikali, haupashi kuwa upande wa watu ambao wanaasi serikali.
But you cannot be against governments. You cannot be among of people who are against the governments.
Kama Mkristo, kazi yako wewe ni kuombea serikali.
As a Christian, your work is to pray for the governments.
Hivi ndivyo Mungu anataka.
That's how God wants.
Kama unataka kwenda mbinguni, kama unataka kuwa vizuri na Mungu, kama unataka kuishi vizuri hapa duniani, heshimu serikali,
If you want to go to heaven, if you want to be good with God, if you want to be good in this earth, respect the governments.
heshimu sheria za serikali.
Respect the law of the governments.
Usipowaheshimu wazazi wako,
If you don't respect your parents, you are against God.
unamuasi Mungu. Na unapomuasi Mungu ni kusema unafanya dhambi kwa Mungu,
And if you are against God, that means you sin against God.
kwa sababu Mungu ameweka wazazi pale
Because God puts parents there
waweze kuwa nafasi yake yeye Mungu kwa ajili yako wewe.
to be on his place for you.
Ndio maana unapaswa kuwaheshimu wazazi.
That's why you must respect your parents.
Unapokataa kuwasikia wazazi wako, unafanya dhambi, kwa sababu unaasi sheria ya Mungu.
When you don't want to listen to your parents, you sin because you are against the law of God.
Sheria ya Mungu inakuambia heshimu baba yako na mama yako.
The law of God said that respect your father and your mother.
Kwa hivyo hauwezi kukosea adabu wazazi wako
You can't be against your parents,
kisha useme kwamba hauyafanya dhambi.
then say that I didn't do sin, any sin.
Nakumbuka kwamba mtu ana wazazi wawili,
I remember that a human being has two parents, a spiritual parent and a physical parent.
wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili, na hao wote Biblia inakuambia waheshimu.
All two, God, the Bible says that respect them.
Kwa hivyo kuheshimia wazazi wako wa kimwili
Respect your physical parent is the law of God.
ni sheria ya Mungu. Kuheshimu wazazi wako wa kiroho ni sheria ya Mungu.
Respect your spiritual parent is the law of God too.
Unapokosa kufanya hivyo, unafanya dhambi, kwa sababu unaasi sheria ya Mungu.
If you do not do that, you sin because you are against the law of God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Hiyo ndiyo dhambi, jinsi Biblia inavisema.
That's a sin, as the Bible says it.
Ukiliasi kanisa,
If you are against church,
unamuasi Mungu moja kwa moja.
you right away against God.
Ukiasi kanisa,
If you are against church,
Ukiasi utaratibu wa kanisa au imani ya kanisa au uongozi na mambo mengine ya kanisa,
If you are against the believing of the church,
hii sasa hiyo ni kali kuzidi hata zile zingine.
that's really bad than others.
Hii unaasi Mungu moja kwa moja,
Right away you are against God.
kwa sababu Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu anasema na watu wake kwa moja kwa moja
Because the Bible says that God, He said to His people right away, directly
kupitia vinywa vya watumishi wake.
through the servants of God.
Kwa hivyo unapokosea kanisa au unapodharau kanisa,
When you do not respect the church, if you do not respect the servants of God, or to be against the servants of God that God puts there for you, know that you are doing against God.
unapowadharau watumishi wa Mungu au kuwaasi watumishi wa Mungu ambao Mungu alikuwekea, jua ya kwamba uko unafanya uasi, uko unamkosea Mungu, unamuasi Mungu, kwa sababu hao watu Mungu aliwaweka pale ili wakuongoze wewe, wakuletee mapenzi ya Mungu, wakuonyeshe njia ambayo Mungu anataka uweze kutembelea.
You are doing something against God. You are against God. Because those people, God put them there so that they can guide you, they can give you the willing of God, they can show you the way that God wants you to go with.
Kwa hivyo unapokwenda kinyume na hicho, unafanya dhambi.
If you go against that, you are sin.
Hii ndiyo dhambi.
That's the sin.
Angalia ni mara ngapi umeshafanya dhambi.
Look how many times you've sinned.
Hivi ndivyo Mungu anavyoona dhambi yake.
That's how God look on the sin.
Wewe unaweza kuwa na mtazamo wako mwingine tofauti juu ya dhambi,
You might have another looking of the sin,
lakini Mungu anaona dhambi hivi.
but this is how God look the sin.
Na Biblia inasema hivi ya kwamba kuasi,
And the Bible says that to be against transgression, the sin of transgression, it's the same as a witchcraft.
dhambi ya uasi inalinganishwa na uchawi. Kama wewe unakuwaga na asi sheria za Mungu,
If you are against of the law of God, you kill.
umeua. Napenda hapa Amerika.
I like here in America.
Amerika kama uko unatembeza gari,
Here in America, if you are driving,
pale pembeni kuna nafasi kwenye banawekaga njia ya watu ya makinga.
aside they put the bike way.
Mnajua kinga?
Do you know the bike? Bicycle?
Basikeli.
Bicycle.
Baba, mwe mnasema Pastor Gile. Ni vile vile kinga.
King.
Sawa.
Bicycle.
Pale pembeni banaweka njia kwenye watu ya makinga watapita.
There was a sideway of the bicycle.
Kama ukitembezea gari yako mule,
If you drive your car over there, if the police catch you,
polisi ikikukamata, banahesabu kama uligonga mtu wa kinga.
they're going to do like you just hit someone with the bicycle, even though you didn't hit him.
Hata kama hukumgonga, batakufunga sema umegonga mtu wa kinga.
They're going to put you in jail because you hit someone with the bicycle.
Ukifika kwenye stop sign,
If you arrive on the stop sign, if you don't stand up, don't stop, the police is going to catch you and they're going to take you.
usiposimama, polisi atakukamata, atakusimamisha. Anahesabu ya kwamba mtu alipita ukamgonga.
He's going to take you like someone passed and you hit him.
Kwa hivyo utapewa ticket, utaenda kulipa kwenye court na mengine na mengine.
You're going to have a ticket. And will go pay it in the courts and others.
Huyu ndio mtazamo wa serikali.
That's how the look of the government
Na mtazamo wa Mungu naye juu ya uasi ni kutokutii sheria
and the look of God for the transgression, and it's to do not respect the law of God.
ya Mungu. Unaweza kutokuitii kwa njia mbalimbali kama sisi nimeshaeleza hapa.
You might not respect it in the same other ways.
Na hivyo unapofanya dhambi au unapoasi,
And whenever you sin or you transgress,
Biblia inafananishwa hiyo na dhambi ya uchawi.
the Bible is looking as the witchcraft sin.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza
In the book of 1 Samuel
15:23
15:23
na kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 inasema ya kwamba kila atendaye dhambi anafanya uasi.
and 1 John 3-4, it says, whoever sin, he do is against God.
Kwa sababu dhambi ni uasi.
Because the sin is against, because the sin is transgression.
Kwa sababu dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Kwa hivyo hauwezi kusema mimi sikufanya dhambi au nilifuata uasi.
You can say, I didn't sin, but they are together, the sin, transgression, iniquity, and a mistake.
Binaenda pamoja, ni dhambi, ni uasi, ni uovu, ni ubaya, ni makosa. Yote ni machukizo mbele za Mungu.
All of them are bad to God.
Mfano wa uasi,
The example of transgression.
mtu anayejua sheria ya Mungu
The person who knows the law of God,
lakini anaivunja kwa kutaka,
but he went against willingly.
huyo anaasi.
That's transgression.
Kama vile wana wa Israeli walitengeneza ndama pale jangwani,
As people of Israel built the statues,
na huku idol, na huku wanajua ya kwamba kuna wana Mungu,
idol, and they knew that they had God,
lakini wakaamua kutengeneza Mungu mwingine au sanamu nyingine badala ya Mungu,
but they decided to build the idol against God.
wamemuasi Mungu.
They were against God.
Kwa hivyo uasi
The transgression
ni kufanya kitu au kufanya makosa kwa hiari ukiwa unavitaka
is to do against God willingly, and you decide to do it.
na unaamua kuvivunja. Ah, bitanifanya nini?
What does it going to do to me?
Ah, batanifanya nini?
What are they going to do to me?
Nitafanya yangu.
I'm just going to do it.
Uko na asi, unamkosea Mungu.
You are against. You are against God.
Kitabu cha Isaya sura 1 mstari wa 2 na wa 3 hatutasoma,
The book of Isaiah 1, 2 to 3. We're not going to read.
utasomea nyumbani.
You're going to read that at home.
Biblia, Mungu pale anasema hivi ya kwamba watoto ambao nimelea,
God said that here. The child that I take care of, I gave them food since they were younger.
nimewapatia chakula tangu wangaliki wadogo, wanakomaa, wanakuwa watu wazima,
They grew up as a mature, but they are against me.
wananiasi. Alikuwa anasema juu ya wana wa Israeli.
He was saying according to the Israel people.
Na si wazazi tunasemaga hii mara mingi.
And as parents, we say that too.
Umelea mtoto angaliki mdogo, umesumbuka, amekusumbua, labda alikuwa wa kugonjwa gonjwa sana, labda alikuwa ni sana hapa yote ni madiare na madiare, labda alikuwa mtoto mwenyewe alikuvuruga sana, lakini ukahakikisha umemlea mtoto mpaka anakomaa.
You take care of your child as young. You are suffering for him. Maybe he was so sick a lot. Maybe he was having diarrhea all the time. Maybe he has a lot of troubles. But you made sure that you to take care of him.
Sa anakuwa mtu mzima, hakusikii tena.
But whenever he became a mature person, he does not listen to you anymore.
Unasikiaga aje mzazi?
What can you feel as a parent?
Mzazi unasikiaje?
What can you feel as a parent?
Ndivyo Mungu naye anajisikia wakati mtoto wake anafanya dhambi.
That's how God feels too whenever they get lost like that.
Amen.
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 Hivyo ndivyo Mungu anavyojisikia naye huzuni.
That's how God feels too.
Matokeo ya uasi
The outcome of transgression,
au kama ni kujitenga kabisa na Mungu.
it's to be against God.
Mtu akiasi Mungu ni kusema anajitenga kabisa na Mungu,
If you do the transgression, that means you are against God.
kama vile shetani alivyojitenga na Mungu.
As the devil was against God, away from God.
Mtu anapoasi
If you do the transgression,
anapoteza baraka,
you lose your blessings.
kama vile Waisraeli walipoteza baraka jangwani.
As people of Israel, they lose their blessing in the desert.
Mtu anapoasi,
As if you are doing the transgression, if you are against God,
mtu anapomuasi Mungu, panakuwa matokeo mabaya hata kiroho.
there is a bad outcome even in spiritual.
Utaenda kusoma kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 9
You're going to read in Isaiah 6, verse 9 to 10.
na wa 10. Kitabu cha Isaya sura ya 6
Isaiah, book of Isaiah, verse chapter 6, verse 9 and the verse 10.
mstari wa 9 na mstari wa 10. Utaona ya kwamba mtu anapokuwa muasi
You're going to see whenever you are against God, you keep against, against.
anaendelea kuasi, anaasi, anaasi. Mwisho panakuja giza.
Lastly,
Mungu anatuma giza ambalo linakuja kufunga macho yake.
there will be a blindness, the darkness that's going to close your eyes, and you're going to keep being against so that God can judge you.
Anaendelea kuwa muasi ili Mungu aje kumpiga kule kesho. Ndio pale kuna kutanaga mtu Mkristo
That's when you're going to find a Christian, whenever he keep doing sin, sin, and at the end is going to lose the power to fix,
anapoendelea kufanya dhambi, mwisho anapoteza ujasiri wa kutubu ile dhambi, anaanza kuhalalisha ile dhambi.
and he starts making the sin to be good.
Wakati alikuwa angalia anaanza kuifanya,
When he was starting doing that, he was scared.
alikuwa anaogopa, anajua kama hapa niko nafanya dhambi, lakini kwa sababu hakutaka kuacha, akaendelea kufanya hiyo dhambi.
He was fear. He knew that I'm doing the sin here. But because he didn't want to stop, he kept doing that, keep doing that.
Mwisho hiyo dhambi inakuwa kwake mazoea na haisikilii tena aibu,
Lastly, that sin going to be as usual, and he doesn't feel ashamed again.
hasikii tena ubaya wa ile dhambi, anaanza kuifurahia tu na anaanza kuinyorosha, na hata wengine wanatafutia maandiko
He doesn't feel bad about the sin anymore, and he's being happy about that. And he starts making it straight. And others looking for the scripture to make it straight, that sin.
ya kunyorosha ile dhambi yake. Biblia inasema hivi, na wakati ni dhambi.
The Bible says that when it's the sin,
Mtu anapofikia hiyo nafasi kwenye anaanza halalisha dhambi,
when you are there, you're making the sin out loud.
huyo ni kusema tayari Mungu amemshushia nguvu ya upotovu,
That means God gave him the strength of lust.
na huyu kwake inakuwa ni shida.
And it's really hard there.
Wakristo wengi ikiwakutana wako na maandiko ambayo wamepengamisha
Many Christians, you're going to find them, they have a scripture that they make it on their ways
kusudi iweze kusapoti dhambi yao,
so that it can support their sins, which is when it's the sin.
na wakati ni dhambi. Hukumu ya uasi,
The judgment of sin,
Mungu anatoa adhabu kabisa kali juu ya watu wakaidi na waasi.
God gives the big punishments of people who do the transgression and iniquity.
Na ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 22 na 23,
If you read in the book of Numbers 14, 22 to 23,
utaangalia kwamba watu wote ambao walimuasi Mungu jangwani
you're going to look all people that were against God in the desert,
wote hawakuingia katika nchi ya Kanaani.
all of them didn't go in the Canaan.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wote ambao walimuasi Mungu jangwani hawakuingia Kanaani.
Everyone that was against God in the desert, they didn't go in Canaan.
Maana Mungu aliapa, Mungu akasema hakika yangu mimi Mungu,
Because God said, truly as God, because you are against me, you're not going to go in that country, nation that I gave to your fathers.
kwa sababu mmeniasi hamtaingia kwa nchi ile ambayo nimewaahidia mababu zenu, hamtaingia.
You're not going to go there.
Bwana turumie sana.
Praise the Lord.
Hiyo ndio hukumu ya waasi.
That's the judgments of people against God.
Toba, toba ya uasi.
Repentance of transgression.
Wakati mtu ni muasi,
Whenever you are against, you are transgress,
anatakiwa kutubu kabisa kwa moyo wake wote.
you must repent with your whole heart.
Anatakiwa kwanza kuelewa ya kwamba anamkosea Mungu.
You must understand that you are against God first.
Anatakiwa kuelewa uzito na ugumu wa kumuasi Mungu.
You must have to know the heaviness of being against God.
Na huyu mtu analia, anajuta,
And that person cried and is regretting, and he asked for repentance, the true repentance.
anaomba toba ya kweli, na Mungu atamsamehe.
And the God going to forgive him.
Maana Mungu anasema, Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili,
Because the Bible says in the second Chronicles
Chronicles sura ya 7 mstari wa 14,
7 to 14,
Mungu anasema kwamba watu ambao wameitwa kwa jina langu
people that were called on my name, if they humble themselves and pray and they look for my face, I'm going to hear from heaven, and I'm going to forgive their sins, and I'm going to heal their nation.
kama wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi yao na nitaponya nchi yao. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo Mungu anawasameheaga waasi,
Now God can forgive people,
lakini wanatakiwa kuonyesha toba ya moyoni.
but they must show the full,
Jambo la nne ni ubaya,
the second one is mistake, the evil.
the evil. Ubaya.
Evil.
Sema kwanza ubaya.
Say evil.
Ubaya.
Evil.
Hili ni jambo ambalo tunalisema kila wakati.
This thing we always say it.
Umenifanyia mbaya Bwana.
You did evil to me.
Umetenda vibaya Bwana.
You did evil to me.
Ubaya ni tendo la kupinga wema.
It's the act against of goodness.
Kuna kitu chema,
There is a goodness.
kuna njia njema, kuna tabia njema, kuna hali njema ambayo ungetakiwa kuwa nayo, lakini unaacha hiyo njia njema, hiyo tabia njema, hiyo hali njema, wewe unafanya kinyume cha kupinga ule wema.
There is a good way. There is a good habit. There is a good situation that you should have. But you live that good way, that good habit, that good way, but you are against of the goodness.
Huo ndio ubaya.
That's the evil.
Inakuja kinyume na wema.
It's the against of the goodness.
Ubaya ni mwenendo
The evil is the way
unaonyesha kutokujali sheria ya Mungu.
that shows to do not respect the law of God.
Ni matokeo ya dhambi iliyoingia ndani ya mtu.
It's the result of the sin that goes in you.
Ni matokeo ya dhambi ambayo imeingia ndani ya maisha ya mtu.
It's the result of the sin that goes in your life.
Ni tabia iliyo kinyume na wema,
It's the habit that is against goodness, the goodness of God.
wema wa Mungu. Ubaya unaweza kuwa wa nje
Evil can be outside or inner.
au wa ndani. Ubaya unaweza kuwa wa maneno
The evil can be from the words or for the acts.
au wa matendo. Ni kusema mtu anaweza kuwa na ubaya ndani yake na asiuoneshe, au mtu anaweza kuwa na ubaya na anauonesha.
You can have the evil inside you and do not show it them. You might have the evil and show them.
Mtu anaweza kuwa na ubaya na anauonesha kupitia matendo ambayo iko natenda.
You can have evil and show them on the acts.
Na mtu anaweza kuwa na ubaya lakini anauficha.
You can have the evil but hide them.
Au mtu anaweza kuwa na maneno mabaya.
Or you can have evil words.
Mtu mwenye ubaya iko na njia mbalimbali za kuonesha ubaya wake.
Person of evil, he has a lot of ways to show his evil.
Mtu mmoja na ubaya wake yeye hasemaki,
One person of his evil, it does not say, but whenever he does the actions.
lakini anafanyaga tu ma action. Akifanya kitu
Whenever he does actions,
kuna mtu anaweza kosa kukusemesha,
there is someone cannot talk to you, but whenever he does any action, when he does any action, you're going to say, oh my God.
lakini akakutendea action, akakutendea jambo mpaka ukasema Mungu wangu we.
Na hata kusemesha.
And he's not going to talk to you.
Anakufanyia tu ubaya kwa njia ya matendo yake.
He just do evil through the acts.
Na kuna mtu mwingine
And there are other person,
akifungua kinywa na kuambia neno mbaya,
whenever he just open his mouth and say something bad,
utasikia hapo hapo ubongo unaanza kuzunguka na utaanza kulewa na utaenda kulala.
you're going to feel your brain is turning and you start being drunk and go sleep.
Neno tu kutoka katika kinywa cha mtu mbaya.
Just a word from someone of evil.
Kwa hivyo kila mtu anakuwa na hali, kila mtu mbaya anakuwa na hali ya kuonyesha ubaya wake.
Every evil person has his way of showing them.
Biblia inasema hivi ya kwamba watu waache mabaya watende mema.
The Bible says that people should leave the evil and do goodness.
Biblia inasema hivi ya kwamba Wakristo msishindwe na ubaya,
The Bible says that Christians do not be conquered of evils,
lakini mshinde ubaya kwa wema.
but be on top of the evil for the goodness.
Ni kusema kwa Mkristo,
Saying that on the Christian, when someone do evil to you,
wakati mtu anakutendea vibaya, wewe haupashi kumrudishia ubaya, lakini lazima ushinde ule ubaya wake kwa kumtendea mema.
you do not return the evil, but you must be on top of that evil and to do good.
Hiyo ndiyo maana hata watu ambao hawakujai kutuona,
That's why on the people that do not come to see us, we go to see them.
si tunaenda kuwaona. Hiyo ndiyo sababu hata watu ambao hawakuwagi wanatusapoti katika mambo yetu,
That's the reason why people that do not support us on our stuff, they have their own stuff.
wao wanakuwa na mambo yao. Wanapokuwa na mambo yao, sisi tunawasupport kwa sababu amri ya Mungu imetulazimisha ya kwamba tusishindwe na ubaya, lakini huo ubaya tuushinde kwa kutenda mema.
Whenever they have their own stuff, but we go to support them. Because the law of God, it tells us it must, we should not be on top, but those bad evil, we should do them on doing good.
Haleluya, haleluya!
Praise the Lord.
Hii ndio njia moja,
That's the only one way
kushinda ubaya kwa wema.
to be on top of the evil doing good.
Mkristo anapaswa kuwa well prepared, anapaswa kuwa ameandaliwa vizuri,
A Christian should be well prepared, to be well prepared to be against on this war, to be against the on doing good.
amejiandaa vizuri kupambana hii vita ya kushinda ubaya kwa kutenda mema. Ndio njia ambayo Mungu ametuwekea pale.
That's the way God shows us.
Mkristo hapashi kulipisha ubaya kwa ubaya mwingine.
Christian do not pay the evil through evil.
Unapolipisha kwa ubaya kwa ubaya mwingine, unamuasi Mungu, unaasi sheria ya Mungu, unafanya dhambi, kwa sababu dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu.
If you pay evil by evil, you are transgress God. You are against God. You do sin, you sin, because the sin is to go against the word of God.
Unapofanya kitu ambacho neno la Mungu linakuambia usifanye,
Whenever you do something that the Bible does not say to do, it's a sin.
hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi.
It's a sin.
Aina za ubaya,
And the type of sin of evil.
aina za ubaya.
Type of evil.
Kuna ubaya wa kimaadili.
There is a evil of moral evil.
Ubaya wa kimaadili unajumuishwa na uongo,
The moral evil, it's a lying,
uasherati,
fornication,
chuki
hate.
na dhuluma. Sijui nitaeleza dhuluma ni yani ni fason ya kufanyizia mtu mbaya au kumnyima haki, injustice.
It's
Tunaweza kusema aje tuseme vile injustice labda sijui.
like injustice.
Huo ni ubaya wa kimaadili.
That's the moral evil.
Na kuna ubaya wa kiroho nao pia.
And there is a spiritual evil too.
Ubaya wa kiroho ni kumwasi Mungu,
The spiritual evil is to be against God, the service of idolatry,
ibada ya sanamu na kukataa kweli.
and to refuse the truth.
Hiyo ni ubaya wa kiroho.
That's the spiritual evil.
Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 3:19
Jesus said in John 3:19
ya kwamba hii ndiyo hukumu, ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni,
that this is the judgment, that the light comes on the earth,
lakini watu walipenda giza
but people choose the darkness instead of the light because their acts was bad.
kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa mabaya. Donc ubaya
The evil,
ni kupenda ubaya, ni kwenda kinyume na wema.
it's to go against the goodness.
Watu wanapenda giza, wanakataa nuru
They like darkness instead of light because their act is evil.
kwa sababu matendo yao ni mabaya. Kuna ubaya wa kijamii
There is a family evil,
ambayo una social evil ambao unaundwa na rushwa,
a social evil that is according the abuse, corruption,
corruption, na pamoja na unyanyasaji,
and with abuse,
ubaguzi
someone to be against or separation,
pamoja na mauaji.
and the killing.
Kuna ubaya wa ndani
There is a inner evil
ambao ni chuki au chuki ya moyoni
that is an inner hate
Wivu,
Jealous,
kiburi
proud,
na kuwa na nia mbaya.
and to have the bad, bad way.
Mfano wa ubaya,
The example of evil,
Kaini alimuua ndugu yake Abeli
Cain killed his brother Abel
kwa sababu ndani yake mlikuwa ubaya juu ya ndugu yake.
because in him was evil.
Ingawa Mungu alikuwa tayari amemuonya,
Even though God warned him,
akamwambia dhambi iko mlangoni pa roho yako,
he said that the sin is on the door of your heart, but you must be on top of it.
lakini inapasa uishinde. Lakini kwa sababu ndani ya moyo wa Kaini mlikuwa ubaya,
But because inside of Cain was evil, and he killed his brother Abel.
Kaini alimuua ndugu yake Abeli. Matokeo ya ubaya,
The outcome of evil, if someone have evil inside,
kama mtu ni mbaya, kama mtu ana ubaya ndani yake, matokeo ya ubaya yanaathiri maisha yake, yanaharibu maisha yake ya kibinafsi.
the outcome is to destroy your life.
Ubaya unaathiri pia maisha ya kijamii,
The evil destroy your family, the society life.
society, na ubaya pia unaathiri ushirika kati ya mtu na Mungu.
And the evil is destroy your relationship between God, you and God.
Ubaya unaleta magombano au vita.
Evil bring the fights.
Ubaya unavunja familia.
Evil separate the families.
Ubaya unaleta vita.
Evil bring the war or fights.
Ubaya unakosa kuwa na haki.
And the evil do not have the rights.
Amen.
Amen.
Hukumu ya ubaya.
The condemnation of evil.
Mtu akiwa na ubaya,
Whenever you have evil,
Biblia inasema ya kwamba watenda mabaya wote watakwenda katika moto wa milele.
the Bible says all evil going to go in a judgment, in eternal fire.
Eternal fire. Ni kitabu cha Yohana 5:28 29
It's the book of John 5:28-29.
na kitabu cha Mhubiri 12:14
And the book of
Ecclesiastes.
Ecclesiastes 12:14.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ataleta hukumuni kila matendo mabaya.
The Bible says that God going to bring the judgments of on every bad, every evil acts.
Mungu ataleta katika hukumu kila neno la siri
God going to bring on judgment every secret words, being good or bad.
likiwa njema au baya. Toba ya ubaya, repentance,
And the repentance of evil,
ni kwamba ubaya unaleta kifo,
it means that the evil brings,
lakini Mungu anawaita watu wabaya kutubu,
but God calls the people, the evil people, to repent.
na kama wakitubu Mungu atawasamehe.
And whenever they repent, God going to forgive them.
Kitabu cha Isaya 55:6 mpaka 7,
The Bible of Isaiah 55:5-7.
Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana wakati angali anapatikana,
The Bible says that look for God whenever it's still shown.
na ya kwamba mtu mbaya aache njia zake mbaya.
And that every evil person should live their way.
Kwa hivyo Mungu anaweza kusamehe ubaya
God can forgive the evil,
hata kama umekuwa kiasi gani, kama mtu akigeuka na kutubu.
even though you are far away, if you just turn and repent.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. Here, I just talked two things today.
Nimeongea mambo mawili. Nimeongea kuhusu
I talked about the transgression,
uasi, nikaongea kuhusu ubaya.
and I talked about evil.
Nimesema ya kwamba uasi ni kupinga sheria ya Mungu,
I said that transgression is to be against of the law of God, to be against of the power of God.
kupinga mamlaka ya Mungu. Kuhusu uasi nimesema ya kwamba
About transgression, I say that
ni tendo la kupinga wema.
it's the act of being against goodness.
Mkristo lazima ujilinde na haya mambo mawili.
As a Christian, you have to keep yourself against that.
Biblia inasema ya kwamba tazama ni vema
The Bible says that, look, it's good and pleasing
na inapendeza wandugu wakikaa pamoja kwa umoja.
brothers to be together as units.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
That's the Bible says.
Huo ndio wema.
That's the goodness.
Sasa ubaya ni kupinga hiyo.
The bad, the evil is to be against that.
Wewe uko pamoja na wenzako lakini hauko pamoja nao.
You are together with your brothers, but you are not in a unit.
Unakaa pamoja na wenzako lakini hauna umoja na wao.
You just sit together, but you don't have a unit with them.
Twende tutembelee mwenzetu,
Let's go look to visit our brother, but you're not going.
wewe hauendi. Tusapoti mwenzetu,
Let's support our brother, but you don't support.
wewe hausapoti. Tufanye hivi na hivi, wewe hauko pale.
Let's do this and this. You're not doing that.
Twende kwa kazi ya Mungu, wewe hauko pale.
Let's do the work of God. You're not there.
Twende kwa kazi ya kanisa, wewe hauko pale.
Let's do the work of church. You're not there.
Pinga, unapinga, unapinga, unapinga.
You are against, against, and against.
Huo ndio ubaya.
That's the evil.
Mnautambua ubaya?
Do you understand what's evil?
Kanisa, mnaelewa ubaya?
Do you understand what is evil?
Ni kupinga kila kitu ambacho ni kizuri.
Is to be against every goodness.
Tusimame.
Let's stand up.
Utaenda kuambia Mungu ya kwamba akuondolee ubaya ambao uko ndani yako.
You're going to tell God that to remove the evil that is inside you.
Kama unajua wewe ni mubaya, mwambie Bwana, ninatambua makosa yangu.
If you know that you are evil, tell God that I understand my mistake.
Natambua kwamba mimi ni mtu mbaya kwa sababu ninapinga wema.
I understand that I'm an evil person because I'm against the goodness.
Mimi ni muasi kwa sababu ninapinga sheria za Mungu.
I'm a transgress because I'm against of your law.
Ninapinga mamlaka ambayo Mungu umeiweka.
Because I'm against of your power.
Mungu, ninaomba unisamehe.
God, I ask for forgiveness.
Na unapoomba Mungu huruma kwa moyo wako wote, Mungu atakusamehe na utapokea nguvu mpya ya kuwa mtu mwema, ya kuwa mtu ambaye haukatai sheria za Mungu.
Whenever you're asking for forgiveness with the whole heart, God gonna forgive you. And you're gonna have a good strength to be a good person, to be a person that's not refuse the law of God.
Nipe kujua yanipayo amani, nami taishi salama. Nipe kujua, nipe kujua yanipayo amani, nami taishi salama. Nipe kujua, nipe kujua yanipayo amani, nami taishi Imba salama, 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 nami taishi, nami taishi.
Salama.
Asante Baba.
Salama.
Oh, nami taishi,
Nami taishi salama.
Oh, nami taishi,
Nami taishi salama.
Chukua muda mfupi, omba kwa ajili ya nafsi yako. Mwambie Mungu akuondolee ubaya na uasi ambao unakuwa ndani yako, na Mungu akujaze nguvu ya wema.
Take your time to ask God to remove the evil. And God can give you the strength of goodness.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Let's pray in the name of Jesus.
Baba unayestahili kupewa sifa na heshima, asante kwa hawa watu ambao wamelisikia hili neno katika mchana wa leo. Wana wa Israeli hawakuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu matendo yao yalikuwa mabaya. Wana wa Israeli hawakuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu walikuwa waasi, walikataa katukatu, hawawezi kubadilika. Ingawaje Mungu uliwaonesha matendo makuu ya miujiza ya ajabu, lakini walisimama kinyume na wewe Mungu, wakakuchukia, wakapenda miungu ya ndama kukuzidi wewe Baba. Inawezekana kwa watu ambao wamekuwa hapa, kuna watu ambao wanakuwa na mioyo migumu, lakini kama vile ulivyomtuma mtumishi wako Musa aweze kuwahubiri na kuwaongoza wana wa Israeli katika njia ya kuingia Kanaani, Baba, hivyo ndivyo umenituma pia na mimi niweze kuwaletea hawa watu maelekezo ya kuingia mbinguni. Nimesimama hapa leo na kuzungumuza kwa ajili ya uasi na ubaya ambao unaweza kuwa ndani ya mioyo ya watu. Baba, nimefanya kazi ambayo umenituma, e Bwana, kusudi asiwepo mtu ambaye atasema ya kwamba hakusikiaga. Baba, acha hili neno liweze kuingia katika mioyo ya watu na liweze kuleta mabadiliko, liweze kuondoa mioyo migumu, liondoe mioyo ya mawe, liondoe mioyo ya uasi na ya kutokutii, liondoe mioyo mibaya kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila pepo ya ubaya na ya uasi Bwana iweze kuondoka na isitawale katika mili na mioyo ya watoto wako Baba. Asante kwa sababu kabla haujakuja kulichukua kanisa lako Yesu, utakuwa tayari umelionya na kulitengeneza. Maana waimbaji wanasema ya kwamba lazima kajungio ipite kanisani kusudi wale waliokubaliwa na Mungu wapate kuonekana. Kila mwenye matumaini ya kuingia mbinguni anajitakasa na ubaya wote, kwa sababu wewe Mungu ni mtakatifu. Baba, asante kwa neno hili, jina lako libarikiwe. Na kushukuru Mungu, pewa sifa na heshima, utukufu na uweza na mamlaka Baba vinakustahili wewe. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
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 Mungu wetu awabariki sana.
May God bless you.
Asante.
Amen.